Ipo pia miradi mingine mikubwa ambayo tunategemea itaweza kuleta impact kubwa kwa wananchi wetu, itatengeneza impact kubwa kwa wananchi wetu. Miradi hii mikubwa itakavyotekelezwa, bomba la mafuta, LNG, pamoja na miradi mingine hii ambayo ni mikubwa na kimkakati inayoendelea, yote hii itaendelea kufuel, kuinject fedha kwenye uchumi wetu. Na hata hilo alilosema mdogo wangu, wananchi wanataka fedha mfukoni. Yaani hata hii fedha tu ambayo mkienda huko majimboni watendaji wetu watawaambia kwamba katika kipindi cha muda mrefu hawajawahi kupokea fedha nyingi hivi kwa wakati, kwa mara moja kwenye miradi mingi hivi. Mwisho wa siku fedha hizo zitakwenda kwa wananchi, kwa sababu ndo watakaojenga madarasa, ndo watakaojenga vituo vya afya. Hata wale wakandarasi watakaochukua kazi hizo watatengeneza ajira za watu watakaoingia katika kutengeneza iwe darasa, iwe bweni, iwe kituo cha afya au iwe madarasa ya shule zile za msingi. Na hii ni awamu ya kwanza, tunaendelea nayo. Tunamaliza hii, tunaenda majengo mengine. Hiyo yote ndiyo itakayokuwa njia ya fedha kuendelea kuzipeleka kwa wananchi. Sasa hivi kila wilaya hawataazimana mafundi. Yaani kila fundi aliyeko kwenye wilaya yake atabaki pale pale, kwa sababu shughuli zinaendelea kila kata. Trilioni 1 na zaidi inaenda kwenye kila kata, kila eneo, kila wilaya ya nchi hii. Na fedha hizo zitakuwa zinazunguka kwa wananchi mle mle. Na hayo yote yanaendelea kuchochea fedha ziwepo nyingi kwenye mzunguko, kwa sababu hatutoi mkandarasi kutoka nje ya nchi kujenga darasa. Maana yake atakuwa wa umo umo. Maana yake hiyo fedha itakuwepo humu humu. Hiyo itaongeza fedha katika mzunguko. Lakini in long run pia tutaendelea kutengeneza ajira za kudumu pia, kwa sababu hatuwezi tukajenga madarasa 15,000 alafu walimu wakawa wale wale. Tutaongeza walimu. Hatuwezi tukajenga vituo hivyo vya afya vyote hivyo kila tarafa alafu yakawepo majengo tu. Hatuwezi tukashusha x-ray hizi zote kila wilaya, CT scan kila mkoa, alafu pasiwepo na ajira ya kudumu. Ajira za kudumu na zenyewe zinaenda kutengenezwa. Tutaongeza na wataalamu katika maeneo hayo. Na kwa sababu hili jambo sio la mara moja, yani hii maana ya kazi iendelee, hii si jambo la mara moja, maana yake linaendelea. Watu wengine baada ya hizi fedha kushuka nyingi hivi walidhani ni bajeti ya miaka 5. Yaani hii hapa ni bajeti inayoenda mpaka mwezi wa 6 tu. Na mama akasema ule mwaka mwingine unaofuata itakuwa kiboko zaidi. Na hivi tunavyoongea kuna fedha zingine ziko kwenye reserve. Kwa hiyo inayokuja itakuwa kiboko zaidi. Sasa wewe chukulia madarasa ya mara hii, ongeza ya mwaka kesho unaokuja, ongeza vituo vya afya vya mwaka kesho, nenda kwenye barabara hivyo hivyo, fedha zinakwenda kwenye ofisi ya TARURA katika kiwango hicho, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine. Ninyi tu hapa mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, mimi niwaambie neno moja tu ili la kindugu kabisa. Msingekuwa akina mama mngepata kazi sana kwenye kugombea, ila kwa kuwa ni kina mama, mkifika maeneo hayo mtakuwa mnasema mimi ndo Mama Samia wa eneo hili, mtapata kura. Lakini ukweli wa mambo, mtu yeyote asiyeona kazi anayofanya Mheshimiwa Rais kwa sababu mlikuwa mnabishabisha, atakuwa haitendei haki nafsi yake na atakuwa pia haitendei haki nchi hii. Kazi hii inayofanyika ni kazi ya kihistoria na ni kazi ambayo inabadilisha maisha ya wananchi wetu. Kazi ya kihistoria na ni kazi inayobadilisha maisha ya wananchi wetu. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni tufanye kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kihistoria na ni kazi inayokwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni, kwa sababu madarasa yatakuwepo ya kutosha, madawati zaidi ya 600,000, halafu na walimu tunaenda kuongeza. Nendeni muwashawishi hata wale ambao walishaacha masomo, wanafunzi wale ambao wengine wanatokea jamii za kifugaji kama zetu, waambieni warudi shuleni. Elimu yenyewe bila ada, madarasa hamna kubanana kwenye madawati.